Nilikuwa nasimama nasema Rorya, wale ambao mnawasema ni Wajaluo wanaotoka Tanzania hii ni wapiga kura wangu mimi. Ukisema sio Mtanzania manake mimi na mimi unanikataa kama mbunge sio Mtanzania. Kwa sababu mimi ndio mwakilishi wao. Ni lazima waheshimike, watambulike, wajulikane kwamba wapo kwenye wilaya ya Rorya kuna makabila makubwa mawili, wapo Wasuba, wapo Wajaluo. Na nikawa nakataa namna ambavyo mlikuwa mkipita pale Kirumi, pale kwenye hey, walikuwa wananipigia wakina mama wanaotokea kata hizi hizi Roche, Ikoma, Goribe kwamba na mheshimiwa diwani nafikiri shehe kunipigia. Mkifika pale anasemeshwa Kiswahili kidogo. Maskini ya Mungu, mwingine unakuta na miaka 70 hajawahi kuionja hata Musoma, hata Mwanza. Kwa hiyo ukimwambia habari ya asubuhi anakuangalia omera, iwachango. Na kuuliza habari ya asubuhi, iwachango, wewe Mkenya shuka. Hapana. Yawezekana na miaka 70 60 hajui hata salamu ya Kiswahili inasemaje, si ndio maana yake? Kwa hiyo sio maana ndio huyu sio Mkenya, sio Mtanzania. Huyu ni Mtanzania lakini hajapata fursa, maskini ya Mungu, inawezekana hajazaa mtoto wa kumpeleka hata Mwanza. Amekulia huku toka ujasichana wake, ameolewa huku, anazeekea huku. Hichi Kiswahili chetu tunachopiga piga sisi ni kwa sababu tumeenda shule, yeye labda hajaenda shule, kwa hiyo hajui nini maana ya Kiswahili. Kwa hiyo ukimsemesha kama mama salama, anakuambia salama iwachango, unaambia shuka wewe Mkenya. CCM oye! Nikasimama ndani ya bunge nikatetea, na nishukuru sana serikali kikweli linaelewa, na nichukue nafasi kumshukuru sana afisa uhamiaji yule mwanamama kamishna wa uhamiaji Tanzania alisimama na akanielewa, akasema mheshimiwa mbunge, nalifanyia kazi. Tulikuwa kwenye kamati ya mambo ya nje. Hili wala sio siri, na kweli alifanyia kazi ili ajue kwamba aina ya makabila mawili ya wananchi wa Rorya, makabila mawili makubwa ni Wasuba na Wajaluo. Ndio hicho tulicho nacho na ndio kinatambulisha sisi. Na nikawa namwambia hiyo unayoisikia Suba na Wajaluo, mimi damu yangu nimebeba maeneo yote mawili. Toka Rorya inaumbwa haijawahi kuwa na mbunge mwenye sura ya makabila yote mawili, ni mimi hapa. Mimi ndio Msuba na mimi ndio Mjaluo. CCM oye! Kwani si ndio ukweli? Hey, haijawahi toka Rorya imeumbwa. Kwa hiyo ukisema Mjaluo sio Mtanzania, manake mimi unanikataa sio Mtanzania. Hawa ni Watanzania, wana haki sawa, isipokuwa wanachotakiwa kuwa nacho ni utambulisho, kitambulisho cha taifa kitakachotambulisha Utanzania wao. Ile misuguano ikaisha. Na ni bahati nzuri nilipokuwa nikisimama ndani ya bunge nikizungumza, serikali inasikia, ikiuliza yule ni wapi wa Rorya, Rorya ni wapi, anaambiwa ipo Rorya wilaya ina makabila mawili yako safi. Na bahati nzuri tumebahatika watoto wetu wamekwenda shule wa Kijaluo na wa Kisuba bila shida yoyote, na wanafahamika na wako maofisini sehemu mbalimbali. Ikatusaidia. Ile pekee imetuimarisha kama Rorya, imetujenga kama Rorya, na ndio sababu ya msingi ya kutusababisha kwamba tunakwenda sasa kama wamoja, kama wananchi wa wilaya hii ya Rorya. Msingi wangu mkuu nje ya kuwasaidia kwenye maendeleo, nilikuwa ni lazima nitengeneze identity hiyo. Nilikuwa nataka nitengeneze alama hiyo ya wana Rorya kutambulika. Tusiambiwe sisi ni Wakurya kwa maana Watarime, hapana. Sisi ni watu wa Rorya. Rorya wilaya ambayo imekamilika na inajitegemea na itambulike kwa aina ya matabaka zake. Sawa, tuna makabila madogo madogo mgawanyo, lakini sisi makabila makubwa ambayo yanatuunganisha ni hayo. Nimefanya kazi hiyo ndugu zangu, na nyinyi mnaona, ndio ndugu zangu. Na sijawahi kusimama mle kubagua eneo lolote ninalotoka, kwa sababu huwa nawaambia sina sababu ya kufanya ubaguzi, kwa sababu mimi ndiye ninayetoka sehemu mbili zilizokamilika. Yaani mimi ardhi yangu ni hapa, mama hapa, baba hapa. Sijachangia damu kutoka si wapi, hapana, hapa hapa. Kwa hiyo mimi nikizunguka mahali, ndio maana mnaniona nazunguka kwa kujiamini. Nikija kwa wajomba nacheka na wajomba, nikienda kule nalelewa. Tena wajomba huwa wanalea vizuri sana. Ukikuangalia angalia ukilelewa na wajomba unabweteka, unaweza usirudi nyumbani. CCM oye!